Utakuta akikula sukari na switi na miwa na vitu tamu tamu. Si alisikia utamu? Sasa ndio meno naye inamwambia koja hapa. Kama punishment imekuja kwa line ya pesa, mistake was done in the line of finances. Kama challenges zinakuja pande ya mapenzi, love life, then mistake ilifanywa kwenye laini hizo. Kama mateso imekuja kwenye mwili, basi makosa ilifanywa wapi? Kwa mwili. Ni kama meno. Ukiona mtu anakuambia vile ameumwa na meno, inauma, mimi hata sione, na yeye ukimfuatafuata nyuma utakuta akikula sukari na switi na miwa na vitu tamu tamu. Si alisikia utamu? Sasa ndio meno naye inamwambia koja hapa. Si ulisikia utamu? Inamweka sindano. Ulisikia utamu ama hukusikia? Sikia tena. Kumbuka sukari. Connect with what you are feeling. That is life. Lakini tukikosa kufuatafuata hiyo zojia, tutakuwa tunalaumu Kajo ya Nairobi, tutakuwa tunalaumu kanisa lile tunaenda, tutakuwa tunalaumu watu wale tunakaa nao, tutakuwa tunalaumu the world. Hata tunaweza kuomba tuondoke duniani. When a wrong is done, people will always receive for the wrong which they have done.